Ndugu wapenzi watazamaji wa Mitito Media, ningependa kuwakaribisheni nyote baada ya kipindi kirefu changu kukua hewani. Na jambo ambalo lilifanya nije hewani siku ya leo ni mambo kuhusiana na siasa ya kaunti ya Meru, ambapo siku za hivi majuzi tumeweza kuona Mheshimiwa Gavana Kawira Mwangaza ameweza kupitia changamoto kutoka kwa wananchi pamoja na wale wawakilishi wadi ambao ni ma MCA. Utagundua kwamba Kawira Mwangaza kuna miswada ambayo imepelekwa bungeni. Hii ni mara ya tatu akitaka kumng'atua kwa ile kura ya kutokuwa na imani naye, wengi wakidhani kwamba ameweza kutumia uongozi au ameweza kutumia sheria au mamlaka vibaya, na kulingana na wengine wanasema kwamba ameenda kinyume na katiba ya taifa hili, ambapo siku moja aliweza kulaumiwa kwa kuweza kutumia sheria vibaya kwa mwajiri mumewe kazi. Lakini hivi majuzi utagundua kwamba naibu walio wengi bungeni kwa jina Zipporah Kinya ameweza kutoa mswada tena pale bungeni ya kutaka kumng'atua Mheshimiwa Kawira Mwangaza kwa madai yale yale yaliyowasilishwa pale awali. Utaweza kugundua kwamba baada ya mambo haya kuendelea, ile tamaduni ya Kimeru ambayo ni Njuri Ncheke ni kama inapoteza heshima na hadhi iliyokuwa nayo tangia hapo awali kabla taifa hili halijapata uhuru. Utagundua kwamba kwenye historia ya Kenya, jamii ya Wameru hususan uongozi wa Njuri Ncheke ilikuwa inaheshimiwa sana, na kulingana na wao ni kwamba sheria ambayo ingeweza kutolewa pale au adhabu ambayo ingeweza kutolewa na Njuri Ncheke wakati huo ilikuwa ni adhabu ambayo inaaminika kwamba ni adhabu kali na hakuna mtu yeyote ambaye angewahi penda apelekwe mbele ya Njuri Ncheke. Lakini siku inavyozidi kwenda ndivyo wazee hawa wa Njuri Ncheke wanaendelea kupoteza umaarufu wao. Hii ni kutokana na uhusiano wao na baadhi ya wanasiasa, ikiaminika kwamba enzi zile uamuzi ambao wazee hawa waliweza kutoa ilikuwa ni uamuzi ambayo inakubalika na jamii nzima. Lakini kwa sasa utagundua kwamba kumekuwa na mgogoro na utengano mkubwa baina ya wananchi na wazee hawa wa Njuri Ncheke, kwani baadhi ya wananchi wanaamini kwamba uamuzi unaotolewa na wazee hawa ni uamuzi ambayo si uamuzi kulingana na jamii, lakini ni uamuzi kulingana na ushawishi wao kisiasa. Inaaminika kwamba baadhi ya wazee hawa wamenunuliwa na viongozi fulani katika ulengo wa siasa, na hiyo inamaanisha kwamba wakati mwingine wanashawishiwa kwenda kuambia wananchi mambo ambayo haiambatani na jamii ya Wameru, lakini ni mambo ambayo inaambatana na atakavyo yule mwanasiasa. Leo hii nilipokuwa katika pitapita zangu pale mtandaoni, nilipata kwamba kuna maandamano fulani ambayo ilikuwa inafanyika katika kaunti ya Meru, ambapo kulikuwa na mgogoro baina ya wananchi na wale wazee wa Njuri Ncheke. Na katika video hii utagundua kwamba kuna watu wanasema kwamba wazee hao wa Njuri Ncheke ndio ambao wamechangia kuharibika kwa tamaduni au jamii ya Wameru. Hebu tupate kusikiliza, kisha baadaye tutaweza kurejelea na ubashiri wetu.
Hakuna Njuri. Hakuna Njuri. Uti Njuri au. Uti Njuri. Kwendeni huko.
Kutokana na video hiyo ambayo umeweza kulitazama hapo nyuma, tunaweza kubaini kwamba jamii ya Wameru ilikuwa ni jamii ambayo inaheshimika pale mbele, Lakini hivi sasa kundi hili ambalo linaongozwa na wazee wa Njuri Ncheke ni kama inapoteza heshima na hadhi na ile uaminifu kwa wananchi. Hivyo naamini kwamba uongozi wa Meru imeweza kuchochewa vibaya na wazee hao wa Njuri Ncheke. Kisa na maana ni kwamba wengi wao wamenunuliwa kisiasa, na hiyo basi pendekezo ambalo wanatoa ama uamuzi ambao wanatoa, wanatoa uamuzi kulingana na ushawishi wao kisiasa. Inaaminika kwamba baadhi ya wazee hao wamenunuliwa na viongozi fulani katika ulengo wa siasa, na hiyo inamaanisha kwamba wakati mwingine wanashawishiwa kwenda kuambia wananchi mambo ambayo haiambatani na jamii ya Wameru, lakini ni mambo ambayo inaambatana na atakavyo yule mwanasiasa.